Mwanamke anatakiwa aamrishe mume sehemu ngapi? Chakula cha kwanza mwanamke anatakiwa kulishe, akupenyezee masikioni kiende wapi? Moyoni. Chakula cha pili kipitie mdomoni kiende wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu mwanamke akulishe vizuri katikati ya miguu mingapi? Yaani ushibe, sio achezecheze, akushibishe. Yaani pale katikati ya miguu miwili ndio kuna siri ya ndoa pale. Ni mnanielewa vizuri? Pale watu wakilishana vizuri hata magomvi yanaisha, au mnasemaje? Ila mkipunjana pale, hata kama una prado lako, una gorofa, lazima mtu akate docho, akate neti. Naanza chakula cha kwanza, tuseme inshallah. Chakula cha kwanza cha masikioni. Yaani sisi wanaume tunaathirika na maneno mazuri. Hii ndio tiba ya akili ya mwanamume. Yaani ukipigwa maneno mazuri unafurahi. Mke anatakiwa kisha kupokea, akaukaribisha. Sometimes sasa umeshakula nini, mmekaa sitting room, amekuweka hapa na kuchezea, anafunguka, analisha sasa kwenye moyo. Penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha. Ewe mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha, nilee nikule, maisha yaendelee. Jamani, mnasemaje? Raha sio raha? Simama mnavyofurahi. Yaani akili inatengenezewa kufurahi. Mwanamke anatakiwa atengeneze akili ya mume ifanye nini? Ifurahi. Lakini chakula cha tatu katikati ya miguu miwili, hapa ndo kuna shughuli. Maimamu, mashehe mnaozesha, si vizuri kuwaozesha watu bila kuwapa elimu ya nini jamani, ya kutosha, kwa sababu tendo la ndoa si ndio ibada? Hivi nyinyi waulizeni msikitini, mshawahi kusoma darasa linafundisha jinsi ya kudu? Lishasomeshwa ni darasa? Japo kwa watu maalumu wale mkaitwa watu maalumu, msomeshwe jinsi ya jimai kama alivyokuwa na jimai nani? Mtume Muhammad. Kwani Mtume si alikuwa na jimai? Alijimai vipi? Masomo haya tunayaona vile ya aibu. Mwanamke mzuri anayejua kulisha mme katika hii sehemu ya tatu, anatakiwa yule mwanamke anayejua kushangilia uwanjani. Yaani la jamani, nyinyi uwanjani si mnajua? Hata watoto wanajua hapa. Yaani mpira uwanjani watoto wanajua kwamba watu wakiwa uwanjani huku mashabiki mkishangilia timu yenu inapata hamasa haipati? Sasa watoto wanajua, ndio nakusudia hivyo yani. Yeah, ndio nakusudia yani kwamba mwanamme inatakiwa upate mke anayejua kushangilia uwanjani. Hapo hapo niongeze jamani, yeah. Yeye anaruka na wazimu hivi. Sasa anaposhangilia sana, wewe nawe usipige kuitafuta goli. Sinatakiwa lazima upige ukishuti la kwanza umetingisha nyavu mwanangu. Bonge la Messi. Ngome imewekwa pembeni, zinaanza tena.